السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu Waislam, na mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu za fiqhi, kitabu Matnu Safinati Naja, kitabu maarufu mashuhuri cha Safina, na kitabu hiki tulimalizia katika faslo inayohusiana na mambo yanayowajibisha yatakayomfanya mtu kustahiki sasa kufunga, yani kwamba imemlazimikia sasa afunge, kwamba tayari Ramadhani imeshaingia. Tuliyaona hayo. Leo insha Allah tutatazama faslu zetu mbili. Moja inahusiana na sharti za kusihi saumu, sharti za kusihi saumu, na pia tutaangalia sharti za kuwajibikiwa na hiyo saumu. Faslun, kipambanuzi. Shurutu sihatihi, sharti za kusihi saumu, yani shurutu au shartu sihati saum. Shartu sihatihi, sharti za kusihi saumu, arbaatu ashya, ni mambo manne. Ili saumu isihi yapatikane masharti manne. La kwanza, islamun, kuwa ni Uislamu. Islamu ni Uislamu, kwa maana ili isihi saumu yule anayefunga awe na sharti na sifa ya Uislamu, awe Muislamu. La sauma likafirin, kwa maana hakuna saumu kwa asiyekuwa Muislamu, kwa kafiri. Ya pili, sharti ya pili, wa aqlun, kuwa na akili. Kuwa na akili maanake asiyokuwa na akili hajawa na wajibu, halijapatikana sharti la kusihi saumu yake. Kinyume chake maanake ni majnun. Ya tatu, wa naqau min nahwi haidhin, na kutakasika kutokana na mfano wa haidhi. Wa naqaun min nahwi haidhin, na kutakasika kutokana na mfano wa haidhi maanake awe hayupo katika ada yake huyo mwanamke, kwake yeye ndiyo itasihi, itapatikana sharti la kusihi saumu. Akiwa katika hali hiyo, basi hawezi kuwa ni mwenye saumu yake haiwezi kusihi. Wa ilmun, na kujua, bikauni alwaqti, kuwa wakati qabilan, umefika, lisaumi, kwa ajili ya kufunga. Wa ilmun, na kujua, bikauni alwaqti, kwa kuwa wakati qabilan, wenye kufika, lisaumi, kwa ajili ya funga. Maana yake awe anajua kwamba saumu tayari, muda wa saumu umefika, yule mwenye kufunga ile isihi saumu yake, asijakuwa anabahatisha tu kafunga kajifungia, lakini hana uhakika kwamba Ramadhani imefika au haijafika. Ujuzi ni lazima uwepo kwamba kweli Ramadhani imeingia. Haya, hizo ni sharti za kusihi funga. Sasa tuangalie sharti za kuwajibikiwa na funga ambazo hizi ni tano kama shekhe anavyoeleza. Faslun, kipambanuzi. Shartu wujubihi, sharti za wajibu wa funga, khamsatu ashya, khamsatu ashya ni mambo matano. Shartu wujubihi, sharti za wajibu wa funga, khamsatu ashya ni mambo matano. Islamu ni kuwa Muislamu. Kwanza, ili mtu awajibikiwe na funga, sharti awe na Uislamu. Islamun, Uislamu, kwa maana awe ni Muislamu. Wataklifun, na kukalifishwa na sheria. Wataklifun, na kukalifishwa na sheria, yani sheria iwe inamlazimu kisheria. Ni balighun, amefikia umri wa baligh tayari, huyo ni mukallafu tayari, sheria inambana kwamba huyu lazima afunge, hana dharura yoyote, hana pa kutokea, tayari yeye ni mukallafun. Na sharti ya tatu ya kuwajibikiwa na funga, wa itaqatun, na kuweza. Wa itaqatun, na kuweza, maanake huyu awe anaweza kule kufunga, awe anaweza kule kufunga. Yawezekana Kuna mazingira ya kwamba hawezi kufunga, labda ni mjamzito, labda ni ananyonyesha, mazingira yakawa hayamruhusu, hawezi kule kufunga kivyovyote, basi sharti ya mojawapo ni kuweza kule kufunga. Wasihatun, na afya. Siha ili awajibikiwe mtu anafunga ni afya yake imetengenea. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au yupo safarini, basi atalipa siku za mbeleni, kwa maana akaruhusika kisheria kulipa kwa siku za usoni, kwa sababu ya kuwa afya yake tu haijatengenea. Wa iqamatun, na kuwa mkazi wa mji, yani ili iwe ni sharti kuwajibikiwa na somo awe ni mkazi wa mji. Hapa ina maana gani? Kinyume na msafiri. Msafiri Allah ameshamruhusu kwamba kwa sababu ni msafiri, masafa yanayoweza kupunguzwa swala, kama tulivyozungumza huko nyuma, masafa ya kupunguza swala, kama mtu huyo safari yake anayokwenda ni hivyo, hata kama anaweza kufunga, ile kusafiri tu basi inaweza kumpa fursa kwamba asilazimikiwe, asiwajibikiwe kwa wakati ule kufunga, la atakuja kulipa mbeleni, kama ambavyo aya inatuambia inshallah. Kwa hiyo iqamatu, na kuwa mkazi wa mji. Sharti tano hizi zikitimia, basi mtu huyo ana wajibu kufunga saumu ya Ramadhani. Inshallah leo tufikie hapo. Allah tupe ilmu na nuru katika vifua vyetu ya uchamungu. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.